Wapenzi wa Bonge wa Original East Media, shukrani sana kwa kuendelea kutusapoti. Kuna mdau mmoja hapo, mheshimiwa mbunge, umeweza kucomment ukasema hii sauti na kufurahisha sana. Tumefurahi na tumecheka sana kwa sababu tunajua hii sauti na kera 70% ya mashabiki zetu, lakini ndio hivyo tu wanavumilia kwa sababu wanapenda tea. Na reason why tunakuwa tunawaletea hii sauti ni kwa sababu wa official reporters wamekuwa kidogo wakidelay na wamekuwa na excuse nyingi sana, hivyo ni kazi sana kufanya kazi za kuripoti kama mkiwa mnafanya distance, long distance reporting na all that. Kwa hiyo kama unaipenda Original East Media, get used to the voice na uendelee kusikiliza story kama zote. Leo bana, tunawaletea huyu mwanadada Kajala ambaye wengi mmemjua kwa stori nyingi nyingi. Tunajua kabisa Kajala alishawahi kuchukua mwanaume wa Wema Isaac Sepetu, CK, na akaanza kujiita Kajala the Billionaire, akapiga matrip Dubai kama yote, na baadaye tulikuja tukaona kwamba CK aliwekwa ndani na akapata matatizo mbalimbali. Pia tunajua kwamba stori ya Kajala amekuwa akitoka na mheshimiwa mstaafu wa mkoa wa Dar es Salaam, na stori zilikuwa nyingi nyingi, mpaka mkewe alikuwa anafuatilia kwa ukaribu hizo drama, na mwisho wa siku tuliona kwamba mheshimiwa wa mkoa wa Dar es Salaam alipoteza nafasi yake. So watu wengi wamekuwa wakisema kwamba dada Kajala ana tatizo kwa sababu pale anapopashika tu huwa hapalasti, panaharibikiwa. Kwa upande mwingine, Kajala alienda kuvunja ama kuvuruga ndoa ya Harmonize na Sarah. Na Sarah of course aliumia sana kwa sababu hicho kipindi aliondoka kwenda zake Italy bila Harmonize, wakiwa na matatizo tu kidogo ya kifamilia kwenye mahusiano yao. Of course tunajua mahusiano yao yamekuwa na ups and down. But Sarah baada ya kurudi kwa ghafla akafika na kukuta Kajala yuko kitandani kwake uchi nyang'a nyang'a. Sarah hakupendezwa na hilo tatizo na alienda kwa Waitaliano wenzake huko Masaki akakaa few days, na baadaye tumekuja kuona kwamba amemfukuza na kumwondoa Harmonize kwenye mjengo na Harmonize amepanga sehemu nyingine. Lakini bwana, unajua wanasema kwamba kuna wanawake wengine wanakupenda ukiwa unamilikiwa na mtu fulani, kwa hiyo wanapenda uwe mchepuko tu. Sasa Kajala baada ya kuwa anampenda Harmonize na akatangaza kwamba yeye ana ujauzito, ni kodi ambayo tuliiongelea jana kwenye Instagram kwamba Kajala ni mjamzito, na hiyo ujauzito akampa watu wawili, wa kwanza alimpa mheshimiwa mstaafu na wa pili akampa kaka yetu Harmonize. Basi bwana Harmonize yeye kama yeye ana believe kwamba ndio baba wa mtoto wa Kajala, na tayari Kajala akaanza kuomba few demands ikiwemo kwamba Harmonize aanze kuweka savings za mtoto wake kwa sababu Kajala anataka mtoto wake azaliwe nchi za nje, na apart from that Kajala anataka mtoto wake awe na maisha fulani ambayo atawa amaze watu wote. Hivyo Kajala akaanza kudemand kwamba Harmonize aanze kuweka at least $1000 a month kwa ajili ya huyo mtoto. Of course Harmonize uwezo wa kuweka hiyo pesa angekuwa nayo kama Sarah angekuwa around, but sasa hivi Harmonize anatumia pesa za meneja wake baada ya Sarah kuanza kuchukua mali zake kidogo kidogo. So baada ya Kajala kuona kwamba Harmonize amefulia na hawezi kumpa kila anachohitaji, na of course Kajala hana plani ya kutoa ujauzito kwa sababu tunajua Kajala na mtoto mmoja tu wa kike ambaye ni Paula. So Kajala ameanza kumrushia vijembe Harmonize na kuna possibility, hatuna uhakika kama watarudiana, lakini hivi tunavyoongea sisi kama Original East Media, Kajala na Harmonize wamegombana siku ya jana. Yani jana around 5 Kajala na Harmonize walivurugana sana, na Kajala ameanza kutupa vijembe na kusema kwamba unaweza ukampenda mtu, maneno kiba kadhaa kadhaa kadhaa. So mpaka hivi sasa tunavyoongea hatujui kama Kajala atakuwa tayari kulea mtoto as a single mother again, kwamba atakuwa na kama alivyomlea Paula, ama Kajala hataamua tena kutoa huu ujauzito, ila I'm 100% sure Kajala atakeep kwa sababu anahitaji mtoto. So kwa upande wa kaka Harmonize nadhani atakuwa amejifunza kitu kwamba wadada wa mjini wanakushobokea pale unapokuwa na source of income, unapokuwa na sponsor, lakini unapoanza kufulia basi unaona their true colors. So tumekuwa shocked the fact kwamba Harmonize aliweza kumwacha Sarah kwa penzi la Kajala.
Kama hakukuwa na uchawi involved, basi kutakuwa kuna shida kubwa sana, kwa sababu Harmonize binafsi anajua kabisa kwamba hawa wadada wa mjini wanataka nini kwake. So it's not all about fame, wanataka pesa. So kumwacha Sara kwa sababu ya Kajala, kama hakukuwa na uchawi, basi kuna vitu vingine hatuwezi kuvisema ambavyo hatuna uhakika navyo. So tunasikitika, tumesikitika sana kwamba Kajala baada ya kuvunja penzi la Harmonize na Sara, basi angeweza kudumu na huyo Harmonize, lakini mpaka jana wamevurugana na Kajala, sijui kama atarudi ama wataendelea kuwa katika hizo vurugu zao. Nadhani Harmonize arudie kumwomba Mwenyezi Mungu wake, akamwombe mama mzazi wa Sara msamaha, amwombe Sara msamaha kwa sababu Sara ni mtu fulani ambaye ana weakness sana, yani anapenda kuwa dem wa celebrity, lakini sijui kama it can be too late kwa sababu Sara ameanza kujisogeza kule upande wa pili ule wa WCB. So kama Sara anajisogeza upande wa WCB, do you think Diamond Platnumz atatoka na Sara ama kuna msanii mwingine wa pale Wasafi atatoka na Sara? Na je, Sara kama Sara pamoja na pesa zake anapenda fame sana mpaka aamue kwenda upande wa Wasafi, hatujui, ila Harmonize anatakiwa akumbuke, yani ashtuke bado mapema kabla Sara hajaenda upande ule, kwa sababu Sara akienda upande ule hatachomoka. Ni aina ya mwanamke ambaye huweza kukaa na mwanaume hata miaka 5 bila kumchoka. Mfano tu ni kipindi yuko Zanzibar, Sara alitoka na Masai muda mrefu sana mpaka wakawa wanamuita Sara Masai. Sasa hivi huyu Sara ametoka na Harmonize na wote tulikuwa tunamuita Sara wa Harmonize. So akirudi upande ule mwingine, labda tuseme akatoka na Mbosso, Lavalava ama Diamond Platnumz, basi ndio itakuwa kwisha kabisa ya Harmonize, kwa sababu atatoa siri zote za vita. Pole sana Harmonize, hao ndo wadada wa mjini, na pia umejifunza kitu. Sasa kama vipi, naomba uende upige magoti kwa mke wako, mrudishe ndoa yenu, ama kama vipi, weka your ego down, kwa sababu you're not that big and you have nothing to show. Please go back and fix some few things. Mpaka wakati mwingine, please hit that subscribe button, notification bell, na uendelee kukaa hapa kwa Original East Media kufuatilia maombea kama yote.